Akizungumza katika kikao na wakazi wa eneo hilo, Kamanda Muslim amekemea uhalifu huo huku akieleza kuwa serikali haitokubali wananchi kuishi kwa hofu katika maeneo yao.
Sijaja vizuri kwa sababu ya kuibuka kwa uhalifu katika eneo hili. Kuna uhalifu ambao umeibuka, na huu uhalifu unafanywa na vijana hawa wadogo wadogo. Wanakata watu visu, wanakata watu mapanga, wanakaba watu tena mchana kweupe. Saa 11 tu hapo wanaanza kufanya uhalifu katika eneo hili, azifu serikali haipo. Sasa mimi nimekuja kuambia waache haraka sana. Mimi sio mtu wa kuchezea. Hatuwezi kukubali kuwa na eneo ambalo linaonekana kwamba halitawaliki. Hatuwezi kukubali wananchi wakaishi kwa hofu katika nchi yao. Hawa wanataka kuchezea serikali ya awamu ya sita.
Kupitia kikao hicho, Muslim amewataka wazazi ambao watoto wao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kuasa kujiepusha na vitendo hivyo, kwani kufanya hivyo si salama kwao.
Na nyinyi wazazi niwaambie, waambieni watoto wenu waache. Hao watoto mtawapoteza hao. Kama mnawapenda, waambieni waache. Natamka hapa. Kama mnawapenda, waambieni waache. Waiteni ndani, mwambie wewe acha. Huko mlikofika mmefika pabaya. Mmechokoza pabaya. Na tunahitaji ushirikiano wenu. Viongozi nahitaji ushirikiano wenu, na wananchi nahitaji ushirikiano wenu.
Miongoni mwa wakazi wa kata Lukobe, eneo ambalo kumeibuka matendo hayo ya kihalifu, wameeleza hali ilivyo.
Tunashukuru kwa jitihada, sababu hali ilikuwa ni mbaya sana ya uhalifu. Hali ya sasa imekuwa ni mbaya sana kwa vijana wetu, hasa wanaacha masomo, wanakimbia kwenye mambo ya wizi. Kwa nashukuru sana Kamanda RPC kwa jitihada zake alizozifanya kwa ajili ya kutekeleza ile agizo kwa wananchi wake, hasa wa kata ya Lukobe.
Wamama wanaonewa mtaani, mama zetu wametuzaa lakini wanapigwa, wanaibiwa ovyo ovyo. Kwa hiyo tunashukuru jeshi la polisi kwa jitihada wanazozifanya, na sisi tunaungana na jeshi la polisi hasa kuwapa nguvu, maana sisi ndio tunakaa na wahalifu, sisi ndio tunawajua. Kwa hiyo tutakapoungana na jeshi la polisi, wananchi pamoja na jeshi la polisi, basi nafikiri tutatokomeza kabisa uhalifu.
Sisi kama bodaboda tutatoa ushirikiano katika jeshi la polisi kwa wale wote ambao watakwenda kinyume na sheria na ambao wanaofanya mambo mabaya ili waweze kukamatwa.
Kutokana na kikao hicho, vijana watano wanaodaiwa kuunda genge la uhalifu, baadhi yao wakiwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mshikamano iliyopo katika kata ya Lukobe, wamekamatwa na jeshi la polisi na wengine wakiendelea kusakwa. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.